Ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndugu mkuu wa chuo, ndugu mkuu wa mkoa, ndugu katibu mkuu mwenzangu uliyenitangulia wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Mkama, Mheshimiwa mabalozi wa Angola, wa Mozambique, wa Zimbabwe, Jamhuri ya Watu wa China, South Africa, ndugu wakuu wa wilaya, ndugu makamanda wa vyombo vyetu, wazee wastaafu wakiongozwa na Mzee Kasori na Mzee Mkali, ndugu wana CCM wenzangu, ndugu watoa mada mlioko hapa na ndugu waalikwa, mabibi na mabwana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndugu Kimiti kaka yangu kwa kunialika na kushukuru sana kwa kunipa heshima hii. Nataka nimshukuru Profesa Chijoriga naye vile vile kwa kunialika. Umeomba radhi kwamba umenialika kwa muda mfupi. Mimi sio mtu ninayejali sana itifaki, kwa sababu itifaki ni adui wa wananchi, ni adui wa maendeleo. Kwa hiyo ukinialika kwa mdomo sawa, kwa barua sawa, kwa message sawa, muhimu kwamba umeniita na mimi nitaitika wito, kwa sababu kazi tulionayo sisi ambao tumepewa nafasi viongozi ni utumishi. Ukijali sana itifaki utakuwa unajali utukufu badala ya utumishi. Kwa hiyo tuepuke utukufu na tutukuze utumishi. Itifaki na kuweka mbali na wananchi na wale unaowaongoza. Itifaki inajali zaidi utukufu, itifaki inajali zaidi heshima na hadhi yako kuliko mchango wako kwa wale unaowaongoza. Na ndivyo tulivyofundishwa na marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuwa mnyenyekevu, kujali watu, kutojisikia, kutojali sana na kuthamini sana cheo chako na heshima yako na hadhi yako. Na ukitaka kujua cheo na hadhi visivyokuwa na thamani, angalia siku unapoondoka kwenye cheo, hadhi yako ilivyo. Leo nimealikwa kuzungumza au kufungua shughuli hii ya kumzungumzia Baba wa Taifa na uongozi. Mambo yote mawili ni magumu sana kuyazungumzia. Kumzungumzia Baba wa Taifa ni kazi ngumu sana, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa ni taasisi, alikuwa na sifa nyingi sana. Tukianza kuzitaja sifa zake tukazifafanua, tutahitaji masaa mengi, tutahitaji siku nyingi, miezi mingi, na tutashindwa kumtendea haki hata baada ya kukaa muda wote huo. Lakini vile vile kuzungumzia uongozi nayo ni kazi ngumu sana. Uongozi una mambo mengi, na chuo hiki ni chuo cha uongozi. Kwa hiyo kuzungumzia uongozi kunahitaji muda, kunahitaji maandalizi. Sina uhakika kama leo nitaweza kuzungumzia juu ya uongozi, na lazima nikiri sitaweza kuzungumzia juu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haya tutakayopata leo, nitakayosema mimi, aliyosema ndugu Kimiti, aliyosema Profesa Chijoriga, watakayosema wawasilishaji wa mada, utakuwa ni mchango mdogo tu katika kuimarisha na kutukumbusha yale ambayo Baba wa Taifa aliyasimamia.
Mimi niseme katika kufungua shughuli hii ya leo, niseme mambo manne ambayo kwa leo labda niyasemee juu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. La kwanza, baba wa taifa ni mtu aliyekuwa na misingi imara ya mambo aliyoyaamini. Kiongozi lazima uwe na mambo unayoyaamini. Kiongozi huendi kwa hali ya hewa. Kiongozi huendi kwa matukio. Kiongozi huendi kwa kusukumwa. Kiongozi huendelei au hufanyi mambo yako kwa kufurahisha watu. Kiongozi lazima uwe na mambo unayoyaamini. Sasa baba wa taifa alikuwa na mambo anayoyaamini. Uwe na msingi fulani fulani unayoyaamini, ambako ndiko unakuanzia kwamba mimi naamini haya. Baada ya kuyaamini hayo, nataka na wenzangu nayo wayaamini. Kabla hujawaaminisha wenzako, lazima na wewe uwe muamini. Baba wa taifa aliamini kwenye umoja. Ndio maana nchi yetu katika sifa kubwa sana za Tanzania tulizonazo ni umoja wa kitaifa usiojali ukabila, udini, urangi, uasili na kadhalika. Alijenga huo msingi, akatuaminisha, tukauamini, tukausimamia. Katika miaka 60 ya kujitawala kwetu kumetokea majaribio mengi ya kuwagawa Watanzania. Majaribio haya hayakufanikiwa. Mtakumbuka baba wa taifa akizungumza juu ya nyufa. Moja ya nyufa ni nyufa ya udini, ukabila na kadhalika. Zilikuwa nyufa lakini hazikuvunja misingi. Hazikuvunja misingi kwa sababu muumini namba moja alikuwa mwalimu mwenyewe, na yeye akatuaminisha, sisi tukaamini, na imani hiyo imeendelea kurithishwa. Kwa hiyo mwalimu aliamini katika umoja wa taifa letu. Mwalimu aliamini katika uhuru wa taifa letu. Ulianzishwa chama cha TANU 1954 kwa muda mfupi sana, kwa kipindi cha miaka 7 tulipata uhuru wetu chini ya uongozi wake yeye pamoja na viongozi wengine walioasisi chama cha TANU na wakaongoza mapambano ya uhuru wa nchi yetu. Hatimaye baba wa taifa akaona taifa changa huru linaanza kuwa na matabaka ya walionacho na wasionacho, na hasa viongozi waliokuwa wakiishi maisha bora tofauti na wananchi waliowaongoza. Baba wa taifa akaona hapana, lazima tutafute sera zitakazojenga usawa wa Watanzania. Akaleta Azimio la Arusha, yeye na wana CCM wenzake, wanatano wenzake. Azimio la Arusha ambalo lengo lake ilikuwa ni kujenga ujamaa na kujitegemea. Baba wa taifa aliamini katika uhuru wa bara la Afrika. Alisimamia ukombozi wa bara la Afrika. Haikuwa bahati mbaya kwamba umoja wa nchi huru za Kiafrika uliamua kuu ya ukombozi kuwa Dar es Salaam. Ni kwa sababu ya kuamini kwamba kiongozi wa Tanzania wakati ule, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa muumini mkubwa wa ukombozi wa bara la Afrika, wa kuleta uhuru wa nchi zilizokuwa zimetawaliwa kusini mwa Afrika na kwingineko. Mara nyingi tunazungumza juu ya kusini, lakini kulikuwa na Guinea Bissau, kulikuwepo na Komoro, kulikuwepo na Seychelles, kulikuwepo na Sao Tome na Principe. Na sio Tanzania tu, baba wa taifa aliunga mkono juhudi za ukombozi zilizokuwa zikifanyika hata nchi za Amerika ya Kusini, nchi kama Vietnam na kadhalika. Kwa hiyo makao makuu yakawekwa Dar es Salaam, ikaundwa kamati ya ukombozi, na mtendaji mkuu wa kamati ya ukombozi siku zote wakawa wa Tanzania. Walikuwa watendaji wakuu watatu.
Na wa mwisho alikuwa Brigadier Jenerali Hashim Mbita ambaye alifanya kazi nzuri iliyohitimisha ukombozi wa bara letu. Mwalimu Nyerere alianzisha kitu kinachoitwa nchi za mstari wa mbele. Yeye pamoja na Rais Agostinho Neto, Rais Samora Machel, Rais Kenneth Kaunda, Rais Seretse Khama na hatimaye wakajiunga na Rais Mugabe.